Karibu katika Nijuze Nikujuze Tujuzane Zaidi, na leo tunaenda kuangazia hasa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab.
Al-Shabaab, Al-Shabaab, terrorist, terrorist, Al-Qaeda, Al-Qaeda.
Al-Shabaab ni nani hasa? Kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab inayokabiliana na serikali iliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa nchini Somalia na lilifanya misururu mkubwa wa mashambulizi mengi katika eneo zima. Jina la Al-Shabaab linamaanisha kijana kwa lugha ya Kiarabu. Kundi hili lilianzishwa kati ya miaka 2004 na 2006 na likidai kuwa linapigania kuanzishwa kwa utawala wa Kiislamu kwenye pembe ya Afrika. Kundi hili liliibuka kama tawi la vijana la muungano wa mahakama za Kiislamu. Wanamgambo wa Al-Shabaab walikadiriwa kuwa ni 7,000 hadi 6,000 mnamo mwaka 2014. Wengi wao wakiwa ni wageni hasa kutoka Yemen, Sudani, Kenya, Afghanistani, Saudi Arabia, Malaysia, Pakistani pamoja na Bangladesh. Lakini mnamo mwaka 2015 waliacha miji yote muhimu na kuendelea kutawala maeneo machache ya vijijini pekee. Hata hivyo, wanaendelea kupigania na wanaotazamwa nao kama maadui wa Kiislamu hasa katika nchi za Somalia, Kenya pamoja na Yemen. Lakini pia kumekuwa na ripoti kadhaa kwamba kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab huenda limeanzishwa na ushirikiano wa makundi mengine ya upiganaji barani Afrika kama vile Boko Haram nchini Nigeria na Al-Qaeda katika kundi la Islamic Maghreb kwenye makao makuu katika jangwa la Sahara. Lakini kwa sasa kundi la Al-Shabaab linaongozwa na Ahmad Umar anajulikana kama Abu Ubaida. Kundi la Al-Shabaab ni kundi hatari zaidi. Wapiganaji wake wamefanya mashambulizi kwenye maeneo kadhaa pembe ya Afrika, yakiwemo mauaji wa takribani raia 500 wa Somalia katika shambulio la bomu lililoegeshwa ndani ya lori kubwa katika mji mkuu wa Mogadishu mwezi Oktoba mwaka 2017. Hili lilikuwa shambulio baya la bomu kutokea katika eneo la Mashariki ya Kati. Kundi la Al-Shabaab hata hivyo halikukiri kutekeleza shambulio hilo. Kundi hilo lilikiri kutekeleza shambulio kubwa katika kambi moja ya kijeshi katika eneo la El Ade nchini Somalia mwezi Januari 2016 na kuwaua wanajeshi takribani 180. Lakini jeshi la Kenya lilipinga idadi hiyo, lakini likakataa kutoa idadi ya wanajeshi waliouawa. Hata hivyo, limetekeleza mashambulio kadhaa nchini Kenya ikiwemo mauaji ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Garissa karibu na mpaka wa Somalia. Jumla ya watu 148 walifariki mnamo mwaka 2013.
Chief, acha kuja bwana.
Wapiganaji wake walivamia duka la jumla la Westgate jijini Nairobi na kusababisha vifo vya takribani watu 67.
Continue to pray for the quick recovery of the injured.
Hata hivyo, kundi hilo lilishambulia klabu moja ya mpira wa raga pamoja na mgahawa katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Lakini wadadisi wa mambo wanaamini kuwa Al-Shabaab imeanza kufanya mashambulizi yake ya kuvizia baada ya kushindwa na majeshi ya Muungano wa Afrika wanaotumia nguvu dhidi yao. Lakini kundi hilo linakabiliwa na tishio kubwa kutoka kwa wanajeshi wa Kenya walioanza harakati hizo dhidi ya kundi hilo la Al-Shabaab mnamo mwaka 2011. Kenya iliwatuhumu wapiganaji wake wa Al-Shabaab kwa kuwateka nyara wanajeshi wake pamoja na watalii, na sasa wamekuwa katika mstari wa mbele kupambana na kundi hilo la kigaidi. Wakati huo wanajeshi wa Ethiopia waliweza kukabiliana na wapiganaji hao na kudhibiti miji ya Beledweyne pamoja na Baidoa. Lakini mwezi Machi mwaka 2017, Rais wa Marekani Donald Trump aliidhinisha mipango ya Pentagon kuendeleza operesheni zake dhidi ya Al-Shabaab. Marekani iliahidi kutoa dola za Kimarekani milioni 6 kwa habari itayopelekea kukamatwa kwa kiongozi wa kundi hilo. Nchi ya Somalia haijakuwa na serikali thabiti kwa zaidi ya miaka 20. Hata hivyo, kundi hili la Al-Shabaab limeendeleza mashambulizi yake katika miji mbalimbali katika nchi za Afrika Mashariki kama shambulio la hivi karibuni katika hoteli ya Das D2 Nairobi nchini Kenya. Hata hivyo, kundi hili la Al-Shabaab limezidi kuendeleza mashambulizi yake mbalimbali katika miji tofauti kama vile shambulizi la hivi karibuni la hoteli ya Das City D2 Nairobi nchini Kenya, eneo la Riverside. Hata hivyo, milipuko ya mabomu na ufyatulianaji wa risasi kati ya viongozi wa usalama na washambulianaji ulisikika hasa katika maeneo hayo.
Taarifa zinaeleza kuwa watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio hilo ambapo limetokea kwenye jengo hilo kubwa la hoteli. Lakini hata hivyo, Marekani pia imetekeleza msururu kadhaa wa mashambulio, hatua iliyosababisha kuuawa kwa kiongozi wa kundi hilo la Aden Hash Airo mwaka 2008 na mtangulizi wake Ahmed Abdi Godane.
We also attacked two Al-Shabaab camps, one in the morning and another in the afternoon, where it was believed that Maalim Jano, the leader of the Abu Zubair Brigade who led this attack, was killed.
Japokuwa operesheni hiyo ya Marekani inazidi kudhoofisha kundi hilo la Al-Shabaab, kundi hilo linaeleza kuwa limetekeleza mashambulio mengi ya kujitolea muhanga katika maeneo mengi mbalimbali hasa katika bara la Afrika. Ubalozi wa Marekani nchini Kenya umetangaza tahadhari ya kiusalama wa raia wake na umewashauri kukaa mbali na eneo hilo. Na huo ndio mwisho wa Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi, na leo tulikuwa tunaangazia hasa kundi la Al-Shabab. Asante.